Hao ni washiriki wa mafunzo ya maandalizi kwa ajili ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura wakila kiapo kabla ya kuanza mafunzo ya uboreshaji wa daftari hilo ambao utafanyika kuanzia Februari 13 hadi 19, 2025 katika mikoa ya Pwani na Tanga katika halmashauri zote za mikoa hiyo. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele anawapa rai wapokea mafunzo hayo kuwa makini katika mafunzo hayo, kwani wamebeba dhamana ya nchi.
Kwa kutumia uzoefu mlionao na mafunzo mtakayopatiwa, ninaamini mtafanya kazi zenu kwa weledi, bidii na moyo wa kujituma ili kufanikisha zoezi hili. Pia nawasihi kutumia uzoefu wenu mlionao kuwasaidia wenzenu ambao hawakuwahi kushiriki katika zoezi kama hili ili waweze kutekeleza majukumu yao kikamilifu.
Kwa upande wake, afisa uhamiaji kutoka mkoa wa Tanga Bwana Ismail ameelezea namna ambavyo Tanzania inatambua raia wanaotakiwa kujiandikisha kwa mujibu wa sheria.
Katika masuala ya uraia tuna misingi miwili. Tuna msingi wa uraia unaotokana na damu au nasaba na uraia unaotokana na ardhi ya mtu anapozaliwa. Kwa historia sisi Tanzania tunatumia uraia unaotokana na nasaba au damu, kwa maana kwamba kuzaliwa Tanzania pekee haitoshi wewe kuwa raia wa Tanzania, bali tunaangalia umezaliwa na nani, ndio maana ya nasaba, vizazi, nani amehusika katika kuzaa. Kwa hiyo
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar.